Jumamosi ndio hiyo imeweza na kufika, ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ninaamini kwamba hali yako sio mbaya. Umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama unaweza kuwa umeyapitia yani mapito ya aina gani, changamoto umeweza na kuziona yani za aina gani, wiki ilikuwa namna gani, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Mwenyezi Mungu yuakutazama. Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema, na hakika ataweza na kulitatua hilo ambalo limeweza na kukufanya ukose usingizi, hilo ambalo limeweza na kukufanya ukose amani, hilo ambalo limeweza na kukufanya kwamba ulikuwa unaona mwangaza lakini sasa unaona giza. Atatatua yoyote. Mtumainie tu, mtumainie. Wacha tumaini lako likazidi, yani kuegemea tu kwake, maana atakutendea, atatenda. Amini kwamba atatenda. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Ninaamini kwamba ni asubuhi ambapo utaweza na kusema kwamba umebarikiwa kweli kweli.
Basi ndugu mtazamaji, asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu. Nitakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba Mungu amekuinua na amekutendea mambo ya ajabu. Amekubariki na hata amekuponya. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kusikia neno la Mungu na tukaweze kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu tunapoanza siku ya leo, Jumamosi ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliotegemeo na kimbilio letu, msaada wa karibu, tunasongea mbele ya uso wako asubuhi ya leo tukikuinua na kukuabudu na kusema asante kwa matendo yako ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kiumbe chochote. Unatupenda, unatujali, pokea sifa. Yesu mwana wa Mungu, tunanyenyekea kwako ili ukatuinue siku ya leo, ukaandamane nasi mfalme, ukatubariki na kututendea mambo ya ajabu. Neno lako ambayo ndiyo taa, tunaomba Yesu ukapate kunena nasi siku ya leo, ikaweze kumulika maishani mwetu, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tumeomba, amina. Wazo letu ya siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni huo wa 43. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 na hadi mstari huo wa 19 na tutabarikiwa pamoja. Bwana Mwokozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam, wakadayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atatoa ngari, atoaye ngari ya farasi, jeshi la askari, na uwezo wamelala wataondoka. Ametokewa wamezimwa mfano wa utumbi, asiyekumbuka mambo ya kwanza, wala msiyafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachifuka, hamtalijua sasa. Nitalifanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbua Na mbuani, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo ni neno ambayo Mungu alizungumza kupitia kwa wana wa Israeli, akiwatia nguvu na kuwaapia ya kwamba atalitenda jambo jipya maishani mwao. Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli waweze kuyasahau yale ambao waliyapitia katika utumwa. Walipitia mambo mengi, walipitia mambo mazito, walipitia mambo magumu, lakini hapa amezungumza kwao ya kwamba atalitenda jambo jipya maishani ya mwao na wakaweze kushuhudia nguvu zake. Kwa hivyo Mungu akawaambia ya kwamba wasahau yaliyopita, wasahau mambo yaliyopita katika maishani mwao, kwa maana ataenda kutenda jambo jipya ili waweze kushuhudia nguvu zake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, huyo Mungu ambaye alinena kwa wana wa Israeli na kuwahakikishia ya kwamba hata kama walipitia mambo magumu katika maisha ya utumwa na wasahau yale ambao waliyapitia, kwa maana yeye ndiye Mungu ataenda kutenda jambo jipya maishani mwao. Asubuhi ya leo, huyo Mungu ambaye alinena kwa hao wana wa Israeli ndiye Mungu ambaye ametuwezesha kuona siku ya leo. Ndiye Mungu ambaye alitusaidia na hata mwaka uliopita, na ndiye Mungu ambaye alituwezesha kuona mwaka huu. Kumbuka ya kwamba huyo Mungu anatujali, huyo Mungu anatupenda. Anasema ya kwamba siku ya leo usiyakumbuke tena yale ambayo uliyapitia, yale ambayo uliyaona, yale ambayo yalipitia maishani mwako, kwa maana siku ya leo ataenda kulitenda jambo jipya maishani mwako. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ulipitia mambo ambayo yalikufinya maishani mwako, wewe ambaye ulipitia mambo ambayo ni mazito, usiku wa leo, asubuhi ya leo, Mungu anasema ya kwamba sahau hayo yote, nitaenda kutenda jambo jipya maishani mwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, ndugu mpendwa, amini ya kwamba Mungu ataenda kutenda mambo ya ajabu maishani mwako, ataenda kulitenda jambo jipya maishani mwako, ili ukaweze kusahau yale ambayo uliyapitia, changamoto ambazo ulipitia, maisha ambayo ni magumu ulipitia. Mungu ataenda kutenda jambo ili ukaweze kufurahia maishani mwako. Siku ya leo usife moyo ndugu mpendwa, tembea na huyo Mungu ambaye aliwaambia wana wa Israeli atalitenda jambo jipya. Ndiye Mungu ataenda kulitenda jambo jipya maishani mwako siku ya leo, na uwe na jambo la kumshukuru na kumuinua Mungu. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu, na utaweza kushuhudia nguvu zako na nguvu zake na ushindi wake wa ajabu. Bwana tubariki na ambariki neno lake. Basi na tuombe. Mfalme Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, Mungu unayetenda na utakayetenda, tunakushukuru na kuinua jina lako asubuhi ya leo. Tunakuhitaji ili ukapate kutembea nasi. Tenda jambo jipya maishani mwetu. Tenda jambo jipya maishani ya ndugu mpendwa. Tenda jambo jipya kwa ajili yetu sisi ambao tunakutegemea, ambao tunakutumaini. Mungu, tunakuhitaji ili ukatupatie roho wa kusahau yale ambayo tuliyapitia na kuona nguvu zako na ushindi wako mbele yetu. Tuongoze siku ya leo na utuangazie katika njia za haki, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Wacha Mungu wa Israeli akatende jambo jipya maishani mwako siku ya leo.
Mungu atatenda jambo jipya. Hakika ni neno ambalo naamini kwamba limeweza na kukutia nguvu, kama vile ambavyo hata mimi limeweza na kunitia nguvu.
Hakika Mwenyezi Mungu tukizidi na kumtumainia ataweza na kutenda jambo jipya katika maisha yetu, katika familia zetu, katika maeneo yetu ya kazi, mahali popote pale. Ataweza na kututendea jambo jipya, maana yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu kwetu. Hata kuwe namna gani. Aliweza na kuongea hapa na kusema kwamba haya ni ataweza na kutenda, na akaweza na kuwahimiza kupitia mtumishi wake ambaye ni Isaya, akawaambia kwamba huyu ni Mungu ambaye huwa anatengeneza njia katika bahari, anatengeneza njia, watoto wake wanapita pale, mbona sasa asikutengenezee? Na akawahimiza kwamba msije yani atawatendea jambo jipya mpaka hamtaweza na kukumbuka mambo ya zamani. Sahau kabisa, maana kuna tendo na kuna jambo Mwenyezi Mungu atakutendea ndani ya maisha yako mpaka ukose kukumbuka yale mapito ambayo uliweza na kuyapitia, mpaka uweze na kusahau yale machozi ambayo uliweza na kulia ya uchungu, ukaweza na kulia ya furaha ukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amini, amini. Wacha imani yako ikaendelee na kukua kila siku. Waamini kwamba kuna Mungu ambaye hutenda jambo jipya. Kuna Mungu ambaye huinua watu wake. Kuna Mungu ambaye hutengeneza njia hata pasipoonekana kwamba ni kama kuna njia, anatengeneza. Mbona ulie mpaka sasa mpendwa? Mbona uteseke mpaka sasa? Ilihali uko na Mungu ambaye anakuona, ilihali uko na Baba wa mbinguni ambaye anakutazama. Anaona yale yote ambayo unayapitia, anaona hayo machungu yote. Mkabidhi, mkabidhi tu. Yani imebaki tu wakati mchache tu uweze na kuona ukuu wake, uweze na kuona akitenda hilo jambo jipya ambalo tumeweza na kuhimizwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Ataweza na kukutendea, ataweza na kutenda mpaka utoe ushuhuda, mpaka uwe ni wewe wa kupia wale wengine moyo pale, uwe ni yule ambaye ni wa kuwatia nguvu, maana walikuona yote ambayo uliweza na kuyapitia na ukavumilia, na bado ukazidi na kumtegemea Mwenyezi Mungu, bado ukazidi na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba ukaendelea na kumtumainia na akaweza na kutenda jambo jipya katika hayo yote ambayo unayapitia, hayo yote ambayo unayaomba, Mwenyezi Mungu akatende. Basi ni asubuhi njema ambapo siku ya leo kuna ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na akawafikie na muwe na sabato ya baraka. Tupatane jioni saa 3:30 tukaweza na kubarikiwa tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Bye bye.